Haya wadau, assalamu alaikum, hamjambo, mambo wazima. Haya wadau, leo tunatembelea, tuko nchini Canada, Toronto, tunatembelea mnara kama alivyoahidi, tutakuleteni documentary ya mnara wa CN Tower. Kwa hiyo tumetembelea hapa CN Tower na mambo ndio kama hayo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, upate kujionea content zetu tofauti tofauti, upate kujifunza, upate kufahamu mambo mbalimbali yanayoendelea duniani, Afrika, Ulaya, Amerika. Basi uwe wa kwanza kujionea hivyo vitu tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Uwe wa kwanza kujionea document zetu tofauti tofauti, documentary zetu tofauti tofauti, ili na wewe upate kujifunza, ujionee, ufurahie, uenjoy, urefresh. Tufanye Royal Tour jamani, tufanye Royal Tour ili tuweze kujifunza vitu tofauti tofauti. Na Royal Tour sio kwamba lazima uende Ulaya, uende Amerika, uende wapi. Royal Tour ni kujipanga. Unaweza ukaenda sehemu yoyote ambayo hujawahi kufika. Basi hiyo pia ni Royal Tour yako, na unapata kujifunza vitu tofauti tofauti ambavyo huvijui, na unapata kupata maendeleo baadhi ambayo labda ulikuwa huna. Haya wadau, ndo tuko hapo space, panaitwa CN Tower. Tutaingia ndani kuona kuna nini, pia tupate kujionea tofauti ya CN Tower na Space Needle. Space Needle iko Seattle, Washington, na CN Tower iko Toronto, Canada. Kwa hiyo niliwaahidi kwamba nitakwenda pia huko nikaone mnara wa kule na tuone tofauti kati ya Space Needle na mnara wa CN Tower Toronto. Kwa hivyo leo tumefika hapa, tunakaribia kuingia huko ndani tukaone yaliyomo yamo. Haya wadau, ndo tuko eneo la tukio, mnaona mandhari yalivyo. Kuna wadau mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti, Ulaya, Asia, yani watu from tofauti tofauti, different country wako hapa kwa ajili ya kwenda kuona mambo ya mnara ukoje, kuna nini ndani. Basi tumeshafika, tumeshajivinjari maeneo ya mnara kama mnavyoona huo mnara hapo nyuma yangu. Ndio tunaelekea huko kwa ajili ya kuweza kuingia ndani na kuona nini kinaendelea. Wow! Wow, jamani tutembee, jamani twendeni tukajifunze. Unaona mnara huo? Huo ni CN Tower unaitwa. Tutaingia humo ndani tukaone kuna nini, tukajifunze. Mazuri tutayachukua, mabaya tutayaacha hapo. Tukaone kuna nini. Ni moja ya kujifunza, ni moja ya kutembea, ni moja ya kutalii. Ni utalii ambao tunakwenda kujifunza vitu tofauti tofauti. Sasa sikutaka nijifunze tu peke yangu, nikasema hapana, nitawaletea na wadau wangu waone nini kinaendelea ndani ya nchi za wenzetu. Kama na sisi tutaweza, basi tuweze kutengeneza vitu kama hivyo na visikae tu. Kwa mfano kama hii minara, mimi katika kumbukumbu zangu tuna mnara kama huo pale feri pale. Sisi tunauita nini, sijui ni rada, sijui ni rada za kuongoza meli. Sina uhakika zaidi tunauitaje, lakini upo pale feri. Kitu kama hicho kiko pale. Sasa sisi tunakitumia tu kwa maofisi na nini na nini, lakini wenzetu huku wanatumia pia kufanya utalii. Wadau wanakuja kutoka nchi tofauti tofauti, wenyewe wa Canadian, nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kufanya utalii katika hiyo minara. Sasa tunaweza tukajifunza na sisi, badala ya kufanya tu ofisi, pia tukaweka watu wakawa wanakuja kuangalia waone kuna nini. Unafanana hivi hivi mnara wetu pale feri, jamani wadau. Si mnauona ule mnara uko feri pale tunapoenda kupanda maboti kwenda Kigamboni. Pako kama hivyo wallahi. Haya mdau, Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, usubscribe, ushare, ulike, ucomment. Usisahau kufanya hivyo vitu. Pia ubonyeze kengele ili kila tunachokituma basi wewe uwe wa kwanza kukiona. Usikubali kuhadithiwa. Amina na mambo mengi, Amina na vitu vingi, Amina anatuletea vitu tofauti tofauti vya kujifunza. Kama hujajifunza kwenye content hii basi utajifunza kwenye content ile pale. Kama hujajifunza huku basi ni hivyo, ili mradi tu na wewe utapata elimu ya kuweza kukusaidia. Endapo na wewe utapata fursa ya kuja sehemu kama hizi, basi ujue uanzie wapi, uishie wapi. Haya wadau, ndo tunaelekea kwenye foleni kwa ajili ya kuweza kupanga hiyo foleni kuingia huko ndani. Hapo tuko tu kwenye uwanja nje ya mnara, na kuna mambo tofauti tofauti. Leo tutaingia tu kwenye mnara, lakini kuna sehemu nyingine inaitwa aquarium. Sijui ndo nimepatia, sijui sijapatia, kimombo tena unajua. Hiyo tutaingia wakati mwingine. Leo tutaingia tu kwenye hiyo Space Needle, kwenye hiyo CN Tower, alafu wakati mwingine tutakuja tuingie kwenye hiyo aquarium ya samaki. Takuja tu tutaingia na tutaona na nitawaletea mambo kama ninavyo, nikiwaahidi kitu lazima niwaletee, basi nitawaletea. Haya wadau, hilo ndio bango linaonyesha hapo huko ndani kuna nini, utaingia vipi, utakata tiketi vipi. Kwa kweli sio mchezo, mambo ni moto, mambo ni moto, mambo ni fire. Mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi uwe wa kwanza kujionea vitu kama hivyo. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele, usisahau kulike, usisahau kucomment. Kuna wadau wangu fulani hivi ninawapenda, nawapenda, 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 wananifuatilia na shukrani sana wadau wangu mnao comment, shukrani sana kwa sababu napokea comment nyingi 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 nyingi. Watu wanapenda ninachokifanya, wanafurahia, wanatamani na wao kufanya, na wapo ambao tayari na wao wanajaribu na wanafanya vitu kama hivi. Wallahi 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 na wa appreciate, asanteni sana. Ndio mambo unaotakiwa, tusinyimane fursa. Ndio kama hivi fursa tunapeana, tunaambizana, tunaelekezana. Anayeweza kuifanya anafanya, asiyeweza basi inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia na yeye ataweza kufanya hivi. Na sio lazima ufanye Royal Tour uende kama hivi mimi ninavyoenda. Nasisitiza siku zote, unaweza unakaa zako labda uko Dar es Salaam, basi wewe uko Dar es Salaam, hata Morogoro hukujui, hata Bagamoyo hukujui, hata Tanga hukujui. Wewe uko tu Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ama uko Tanga basi wewe Tanga Tanga, ama uko Mbeya basi wewe Mbeya Mbeya. Hapana. Changa changa visenti vyako viwili vitatu, nenda katembee, nenda Dar es Salaam kama hujawahi kwenda Dar es Salaam, nenda Mbeya, nenda Morogoro. Kuna vivutio vingi na nakuleteeni, nishawaletea Morogoro, kuna ile Mto Mawe, Tanga kuna Amboni. Nishawaletea vitu tofauti tofauti vya kitalii na vya kujifunza ili muweze kutanua mawazo, kupumzisha akili. Wadau, haya, mnara ndio huo mnauona. Tuko tunapanga foleni kwa ajili ya kuingia ndani mnarani. Watu ni wengi jamani. Wallahi watu ni wengi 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 wengi. Alafu sasa mataifa tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Unaona hiyo queue? Hiyo ni queue hiyo ya kwenda kuingia huko mnarani, tukaone yaliyomo yamo. Nataka pia nikajifunze, je, nilichokiona kule Space Needle ndio nitakiona kwenye mnara huu wa CN Tower? Wadau, twendeni. Twendeni tukapange foleni, tuingie ndani, tukaone yaliyojiri, tukaone yaliyomo yamo. Pia usisahau wadau, tuna tailoring yetu iko pale Kinondoni Mkwajuni, Bab Ali Tailoring Mart. Tunajihusisha na kushona nguo aina tofauti tofauti, za batiki, za vitambaa, za kila aina design tunafanya pale. Twende ukatunge mkono, njoo tukuhudumie. Tunashona vizuri, tunatengeneza batiki, batiki zile tunazifanyia pia home decoration, batiki zile pia tunazifanyia nguo za kuvaa za watoto, watu wazima.
Kila aina ya nguo, mashati, mabubu, sketi na blauzi, chochote unachokitaka tunafanya pale Kinondoni Mkwajuni, Bab Ali Tailoring Mart. Ukiingia kwenye Google Map ukiandika Bab Ali Tailoring Mart, basi utapelekwa moja kwa moja katika ofisi zetu zilizokuweko Kinondoni Mkwajuni. Haya wadau, pia usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea mambo tofauti tofauti. Haya, tumeshakaribia lango la kuweza kuingia hapo kwenye CN Tower. Tuko langoni hapo. Kiu yetu tushasogea sogea kwenye huo mstari wetu wa kupanga foleni kwa ajili ya kuingia huko. Tumeshakaribia, tunakaribia kuingia ndani, na tulifikiri malipo yatafanyika huko nje, kumbe hapana. Ukishaingia hapo, unaingia ndani kidogo, ndio kuna sehemu ya kufanya malipo. Na malipo yake hapa nitakwenda pia nitawamulikia pale muone malipo ni kiasi gani, lakini mkubwa analipa dola 47. Ukichanganya na tax na nini na nini unaweza ukalipa kwenye dola na dola 50 kama na tatu hivi kwa maelezo tuliopewa, lakini tunaingia ndani tutakwenda kuona. Haya, tumeshaingia ndani hapo sasa tunalisogelea huu mnara kabisa kwa ajili ya kuingia ndani kabisa ya mnara. Hapo tuko pembezoni mwa mnara, tunaelekea ndani sasa kwa ajili ya kufanya malipo na kuweza kwenda kuangalia nini kinaendelea. Wadau, wacha nipoze kidogo. Ninywe maji kidogo. Endeleeni kuangalia. Haya wadau. Haya wadau. Hey, mambo ni moto. Mambo ndio kama hayo. Tumeshaingia sasa hapo, tunaenda zetu kulipia sasa. Tulipie ili tuweze sasa kuingia ndani ya huo mnara wenyewe. Tunafuata kiu hiyo tena. Nje kule kuna kiu ya kuweza kuingia tu uwanjani kabisa kwa huo mnara. Ukishaingia uwanjani unapata kiu nyingine sasa. Hapo tumeshaingia ndani ya mnara, lakini sio kule ndani kabisa. Yani tumeshaingia katika maeneo ya hayo ya mnara, tunatakiwa tulipie sasa. Ndio tuko kwenye kiu ya kulipia ili tuweze kwenda kuona mambo yalokuweko huko ndani. Yaliyomo yamo. Yaliyomo yamo, tuko kwenye kiu, watu ni wengi, tofauti tofauti. Na hapo unajua tumekuja saa ngapi? Ni majira ya saa 10:10. Nimesema safari hii lazima niwahi mida ya jua lipo ili twende tukaone tofauti ya kwenda sehemu kama hizo mchana na usiku. Kwa hiyo hapo tutapata picha ya kuwa tutaona mchana ukoje, view yake ikoje, na tutaona usiku view yake ikoje. Haya, mmeona mbele yetu, hizo ndio bei za kuingia hapo. Umeziona hizo? Nimezoom hapo, mkubwa kiasi fulani, mdogo kiasi fulani, wadogo kabisa hawalipii. Kama nilivyowaambia, kosti zake za kulipia ni kama hizo. Unaweza ukafika hapo ukalipia ni kama dola 53 hivi, kwa sababu ni kiingilio dola 47. Ukichanganya na taksi basi ndo inaweza ikafika hiyo. Haya, tumeshaingia ndani hapo. Tunaenda zetu sasa. Hapo unaenda kupanda lifti. Kwenye ile lifti ndio itakupeleka sasa huko mnarani juu. Hapo tayari tushaingia ndani ya mnara, lakini tuko floor ya chini kabisa. Tuko floor ya chini, tumesimama tena kwenye queue kwa ajili ya kuweza kupata nini? Kwenda kupanda lifti. Tunasubiria hapo tupande lifti kwa ajili ya kuweza kuingia ndani mnarani. Jamani, wacha kidogo ninywe maji. Iko.
Haya haya wadau, ndio hivyo tumeshaingia, bado tunasubiri kuenda kupanda lifti. Oh wow, tumeshaingia kwenye lifti. Tumeshaingia kwenye lifti ndio tunapanda. Mnaona inavyotembea hiyo lifti? Na ile lifti yao pia ni vioo vitupu. Yaani ni glass. Unaona mandhari yote ya Toronto nzima. Hii lifti yao ni vioo. Kwa hivyo unaona hivyo ndio hizo tunapita magorofa. Unajua tunaenda gorofa ngapi? Gorofa ya 47. Tunakwenda gorofa ya 47. Wallahi sio mchezo. Masikio kama unapanda ndege vile kwenye ndege, ukiwa kwenye ndege si unahisi masikio kama yanafanya wuuu, basi. Na hapo ndo hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Haya, tumefika. Tumefika wadau, ndo tunashuka sasa gorofa ya 47. Wow. Wow. Sio mchezo tulichokiona huko, yani sio mchezo. Watu ni wengi, watu kila mtu anatamani kuona nini kinaendelea. Kila mtu ana ile ari ni aone humu mna nini jamani. To hapo tayari tumeshafika ghorofa yetu ya 47. Tunaona kwanza huku juu tuseme kama kwenye, ndo tuseme nini, dali. Kwenye dali juu ya ine ni vioo vitupu. Kwa hiyo unavyoona hivyo hapo watu hao ni juu ya dali kunavyoonekana. Na hapo sasa ndio chini tuliko kunavyoonekana. Tumeshafika kwenye floor ya 47. Tunaona sasa, mama yangu, watu ni wengi wallahi, watu wengi kutoka mataifa tofauti tofauti, sio mchezo. Ukifanya mchezo mtu anaweza akakukanyaga. Mnaona chini kulivyo sasa. Wow. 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 Chini kulivyo mmekuona CN Tower hapo tunaiona Toronto yote. Na tutauzunguka huu mnara kuona pande zote. Unaambiwa hapo kuna pande ambazo ni unaona manyumba, unaona vitu tofauti tofauti. Kuna upande utaona bahari. Umeona Toronto yote ilivyo. Sasa hebu ngoja tule round kwanza tuone mandhari yakoje. Wow. Kule ndo chini kabisa. Umekuona kule? Unajua tuko ghorofa 47. 47. Alafu vile vile angalia mandhari yanayoonekana hii mchana kunaonekana vipi. Baadaye tutakuja kuona usiku kunaonekana vipi. Wow. Sasa pia turudi kule nilikokuwa nasema na waambieni kwamba tutakuja kuona mandhari ya Space Needle kukoje na mnara huu wa hapa ukoje. Mmeona tofauti nyie? Mmeona wadau tofauti yake? Amina ana mambo, atuambie tofauti gani wewe umeona? Manake wewe ndio uko live hapo unatuuliza sie wadau, jamani tutaonaje? Wewe tuambie ili na sisi tuelewe tuone tofauti yake ikoje. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu tofauti tofauti, share, like, comment, bonyeza kengele ili kila tunachokituma wewe wa kwanza kupata na kukiona. Usikubali kuhadithiwa, mtu aje kuhadithia, umemwona leo Amina kaposti hivi, yuko Space Needle, yuko sijui nini. Wewe mwenyewe wa kwanza unaona, wewe ndio ukahadithia wenzio ili wewe mwamba. Haya sasa, hebu angalia, umeona hizo glasi zilivyopangwa hapo? Umeziona hizo glass? Vioo ina maana. Ehe. Sasa tofauti ya Space Needle na tofauti ya CN Tower ni kwenye hizo glass, kwenye hivyo vioo. Vioo vya hapa CN Tower vimenyooka. Vimenyooka. Vioo vya Space Needle viko kama unataka kuanguka. Wallahi, vya Space Needle viko kama unataka kuanguka. Alafu vya hapa vimenyooka, yani havijawa kama unataka kuanguka. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ya Space Needle na huku na hapa CN Tower. Ndio maana nasema jamani, tutalii, jamani, twendeni tukajifunze, twendeni tukaone mambo, twendeni tukaangalie mambo yalivyokuwa mazuri, tukajifunze wenzetu wanafanya nini. Sasa na sisi nikirudi Tanzania vile vile nitataka niende pia kwenye ule mnara ulikuweko pale feri pale nikaone ndio huko kama huu.
Yanafanana? Na kama yanafanana, kwa nini na sisi tusiingize pesa utalii? Watu waje waone Dar es Salaam nzima, kwa sababu kweli hata pale inawezekana ukipanda kule, mimi sijai kupanda ala sijui, lakini kwa sababu nimeenda kwenye hii minara nataka kufanya nikifika tena Tanzania niende nikapande kwenye ule mnara na wenyewe nione. Unaona Dar es Salaam nzima, kama unaona Dar es Salaam nzima na watu wanapenda, wanaenjoy, wanaona vizuri kuja kufanya kitu kama hii, kwa nini na sisi tusitengeneze modality yetu kwamba tutaufanya kama kitengo pia cha kitalii, watu waje watalii kama hivi, waingie kwa pesa. Kuingia hapa ni dola 53. Yaani dola 47 ndio kiingilio, ukichanganya na mataksi na nini na nini unalipa kama dola 53. Kwa nini na sisi basi pia tusifanye hivyo? Watu wakaenda pale kwenda kutalii, watu wakaenda pale kwenda kuenjoy kama tunavyoenjoy sisi. Kwa sababu ukipanda sehemu kama hii, wallahi unaona mji mzima, mji mzima unauona, tena mandhari mazuri ya raha. Na pale kwetu vile vile pako pana feri pale, pana bahari, pana mambo tofauti tofauti. Wallahi natamani na sisi pale tuweze kufanya kitu kama hiki. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, upate kujionea vitu tofauti tofauti. Na wa inspire jamani, tutalii, tujifunze, tukaone vitu tofauti tofauti. Inasaidia kurelax katika vichwa vyetu vile vile, kwa sababu tunafanya kazi nyingi, tunafanya kazi ngumu, hatupati muda wa kupumzika. Lakini ukipata muda wa kupumzika, na pia hiyo ni kujipanga tu, wewe mwenyewe unajipanga, unasema mimi katika mwaka mzima nitatumia labda mwezi wangu mmoja, nitatumia wiki zangu mbili, nitatumia hivi, niende nikafanye utalii, nikatembee na watoto wangu labda, vile watoto wakiwa wamefunga shule, basi unatoka nao, unaenda zao kutembea nao, kuwaonyesha vitu tofauti tofauti. Haya, mnaona hayo mandhari? Unaona watu walivyojaa, kila mtu kisimu mkononi. Mnakumbuka niliwaambia tukienda sehemu kama hizi za kutalii, basi uwe na kisimu chako, uweze kupiga picha, upate kumbukumbu, ili hata ukija kuwahadithia wajukuu zako, unawahadithia mimi nilifika mahali fulani, na ushahidi unao, picha unazo, unaonyesha. Pia na wewe mwenyewe utakuwa umeweka kumbukumbu zako unazo nyumbani. Mandhari ndio hayo ya CN Tower, pazuri, panavutia jamani. Kama uko Canada na hujafika hapa bado hujaenjoy. Kwa sisi ambao tunafanya mambo ya utalii bado hujaenjoy. Njooni muone, ingieni muangalie. Njooni huko Canada, njoo uingie CN Tower uone kuna nini, uone mandhari. Angalia hiyo ni Canada nzima. Hiyo sasa upande huo tuko tunaona upande wa bahari. Ngoja nisogee mbele nikuonyesheni upande wa bahari. Lakini tu ni wengi mpaka kuja kupata space ya kuweza kufika kabisa huko kwenye kioo, kiguse kioo, sio mchezo. Sio mchezo, kila mtu ameng'ang'ania, kila mtu anataka kupiga picha, kila mtu anataka kumbukumbu. Ehe, lazima upate kumbukumbu. Muona bahari ile kule pembeni, huku nchi kavu, kule bahari. Tutazunguka na mtaiona bahari, sehemu kubwa ya bahari pia mtaiona. Tutazunguka jengo zima, unafanya round, Tutaenjoy kwa kweli na mtafurahi. Na hebu angalia huko chini sasa. Muona chini kulivyo? Kuja ni zoom kidogo muone. Kuja ni zoom pia muone vizuri. Muona? Sasa hapo tayari kumeshakuwa kunaanza kuingia kigizagiza hapo. Pameshaanza kuingia kigizagiza. Mataa sasa yakiwashwa mwanangu. We! Sio mchezo. Jamani tutalii. Mama ametu inspire. Anasema tutalii, tufanye Royal Tour. Kwani tusifanye? Kwani tusifanye Royal Tour? Tufanye ni Royal Tour. Mama, tumewasha kijani, tumezima zote mitano tena. Oktoba tutatiki. Tutatiki Oktoba mama. Manake si kwa kutuwezesha hivi, si kwa kutufunua kuupiga mwingi mama. Mama unaupiga mwingi, na ndio maana sote tunaweza kufika sehemu kama hizi. Tumeweza kufika sehemu kama hizi kwa sababu yako wewe mama, unatuwezesha. Unatuwezesha.
Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mama Samia mitano tena. Niko CN Tower kwa nguvu za Mama Samia. Ehe. Kama angekuwa hajatuwekea miundombinu, kuupiga mwingi kwake, kutuwezesha, tusingefika. Lakini alhamdulillah tunaweza. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea vitu tofauti tofauti tunavyokuletea. Lakini usisahau kusubscribe. Usisahau kushare. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Bonyeza kengele, uwe wa kwanza kujionea vitu vyetu, uwe wa kwanza kupata content zetu. Umeona huko chini kwanza kulivyo jamani, unayo mandhari. Ah, Amina na mambo. Amina kala pozi. Umekula pozi. Basi ndio hivyo wadau, tuko hapo Space Needle, mnara mwingine Seattle unaitwa Space Needle, Toronto tunaita CN Tower. Tuko CN Tower. Jamani, njooni CN Tower muone. Njooni mjifunze. Njooni tutalii. Njooni tubebe yalokuwa mazuri, tuache yalokuwa mabaya. Tupeleke kwetu na sisi tukawe na vitu kama hivi. Tukawe na vitu kama hivi. Kuna mdau mmoja ananiambia, yani mimi nilipe dola 57 kwa ajili tu ya kuja kuona vitu kama hivi. Kama hujui maana huwezi kuambiwa maana. Hapo una refresh ujue. Una refresh hapa, wallahi una refresh. Wenzetu hawa wanachanga hela zao mwaka mzima. Wanasema ndani ya mwezi mmoja katika mwaka nitakwenda kufanya kitu hiki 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 na hiki. Kwa na sisi tujifunze, tuige kitu kizuri, tukiige, tusiige vibaya, lakini vitu vizuri kama hivi, kwenda kurelax, kwenda kuenjoy, kwenda kupumua, na machovu ya kazi ya mwaka mzima, sio mbaya. Sio mbaya. Jamani, wacha ninywe maji kidogo nipumue. Hapo tumepita eneo sasa, pana mambo ya makulaji hapo. Pembeni yangu hapo mkono wa kushoto pana hoteli. Kwa ukitaka kwenda kufanya kujisonsomola mwenzangu, unakwenda kujisonsomola. Huku kulia ndio sehemu unakaa kwa ajili ya kwenda kujisonsomola. Kuna kila aina ya misosi, kuna yani ukitaka kuku, ukitaka baga, ukitaka sijui nini, umeona hayo mambo hayo? Ukitaka kofi, hapo unajinunulia, unakaa zako kwenye meza, unakwenda kula. Wow, sio mchezo. Yaani sio mchezo, sitakula lakini baadaye kidogo acha tuzunguke, tumalize mzunguko wote, alafu baadaye tutatafuta hata kofi Tim Hortons, maana tumewaona hapo hapo. Tutapata kofi kidogo, basi mambo yanakwenda. Haya, endeleeni kuangalia, mambo ndio hayo, mambo ni moto, chini ndio kuko hivyo, umeona kulivyo. Sasa hivi sasa kumeshakuwa na giza. Kumeshakuwa na giza, tunaona mandhari tofauti tofauti ya ambapo kuna mwanga na ambapo kuna giza. Utaona kule chini, angalia mataa yamewashwa. Hebu ngoja nikae kitako kwanza, maana nimechoka kuzunguka. Sio mchezo. Nimechoka kuzunguka. Ehe, nipumue kwanza, maana sio mchezo. Niangalie kwa raha zangu, nakwambia chini kukoje. Toronto ikoje? Umekuona kulivyo? Umeona sasa hivi usiku mataa yamewashwa? Umeona mataa yalivyowashwa kulivyokuwa tofauti? Kumebadilika, kuko ng'ari ng'ari, kuna meremeta, pazuri. Wow. Watu tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, tumekutana hapo, tunaendelea kuangalia. Ona kule chini. Umekuona kulivyo? Umeona usiku, umeona kunavyopendeza sasa. Wow, wow, mataa sasa. Mungu tusaidie na sisi kwetu kuwe kama hivi, lakini kuna kuja Tanzania nayo tutakuwa kama hivi inshallah, kwa uwezo wa Allah. Mama anaupiga mwingi, tutakuwa kama hivi na sisi, na tunaelekea na tumeshaelekea. Asante Mama Samia.
Asante sana, asante sana, mitano tena mama. Ili utuletee maendeleo kama tulioyapata. Hebu tizameni sasa hivi Tanzania kulivyo. Madege tunayo. Madege tunayo. Yanakwenda worldwide. Haya, mwendo kasi ndio kama ule, na zile mwendo kasi zikimalizika hatari, moto wa kuotea mbali. Mahospitali makubwa makubwa, ona Mloganzila, Muhimbili, sijui Dodoma kuna hivi, sijui kuna... Wallahi mama anaupiga mwingi, na Mwenyezi Mungu akusaidie mama, ufanye zaidi ya hayo uliotufanyia. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, upate kujionea mambo tofauti tofauti, uwe wa kwanza kujionea, uwe wa kwanza kuona content zetu, ujifunze. Ujifunze. Tuchange visenti vyetu vidogo vidogo, 200, 300, 1000, 10,000, laki, mara unajikuta na wewe umeshapata uwezo wa kuweza kufanya tours nzuri nzuri, kubwa kubwa, hivyo. Hebu angalia, endelea kuangalia mdau. Giza limeingia tayari, tunaanza kuona tofauti ya nje kukiwa na mwanga na kusipokuwa na mwanga. Haya, ngoja nipoze koo kidogo, endeleeni kuangalia. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, umeona mandhari hayo yalivyo, umekuona tofauti yake. Mambo ni moto, mambo ni lelelele, wanasema watoto wa mjini sasa hivi. Mambo ni lelelele. Umeona watu wanajipatia misosi kule, na sisi tumeagiza Tim Hortons yetu, tunakunywa kofi yetu kidogo. Tukimaliza hapo tuinuke tuendelee na mzunguko, maana yake mzunguko bado, maana yake bado mambo hapo yanaendelea, hatujafaidi bado. Umeona kule chini kwanza kulivyo, chini ndo kuko hivyo, mataa yamewashwa, kumependeza wallahi, kuzuri, ndio kuko hivyo. Umeona sasa tofauti ya Space Needle na tofauti ya CN Tower ndo kama hivyo nilivyoelezeni, lakini watu ni wengi, watu wanakuja kujifunza kutoka mataifa tofauti tofauti, wanaenjoy, sio mchezo. Na wewe kama upo hapa Toronto Canada, jamani, jitahidi uje uangalie, jitahidi uje uone kwenye mnara kuna nini. Nimeshawafungulia njia, nishawaonyesha nini kipo, basi na wewe ukija utakuwa umeshajua uanzie wapi na uishie wapi. Unaona raha zilizokuweko huku, unaona mambo yaliokuweko matamu matamu huku ndani, unajifunza, una enjoy, unaona tabasamu za watu tofauti tofauti, unapata pia marafiki wa aina tofauti tofauti, mnabadilishana mawazo. Sasa akiwa ukipata mawazo mazuri, basi unayabeba unaenda nayo nyumbani kuyafanyia kazi. Ukipata mawazo si mazuri, mabaya, unayaacha kama yalivyo, wewe unadili na mambo yako mazuri uliyoyaona na uliojifunza. Ndio maisha, ndio mambo ya kidunia. Dunia ndivyo ilivyo wallahi, kuna mazuri, kuna mabaya. Kwa wewe unadili na yale mazuri tu ndio uyabebe upeleke nyumbani, kama hivyo mimi ninavyowaambia kwamba na sisi ule mnara pale feri, kama itawezekana, Tukafanya ikawa kiingizi pia, watu wakaja wakatalii, ingekuwa vizuri. Umeona, ni mawazo mazuri hayo, ni mawazo mazuri. Pengine mtu wenyewe wahusika wakisikia wanaweza wakalifanyia kazi hilo, huwezi jua, ukajikuta na sisi tunapata kiingizi, tunaleta utalii pale ili waje watalii kama tunavyokuja kutalii huku, tunapanda minara hii, tunakwenda kujifunza na kuona mandhari tofauti tofauti, na sisi pia tunaweza tukaitumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuweza watu wapande pale waone Dar es Salaam nzima. Maana hamna tofauti ya hapa na pale kwetu palivyo. Mimi nilivyoona, kwa sababu nimeufananisha huu mnara kwa kweli na ule pale nyumbani pale feri, unafanana. Yes, unafanana kabisa kabisa kabisa. Nimeuona tu kwa nje mimi ule wa kule kwetu nyumbani, lakini mandhari yake, mjengo wake unafanana kabisa kabisa na huu ambao tuko hapa tunautembelea. Haya, hebu ngoja nibebe viti vyetu hivi kwanza, tusogee tena kwenye sehemu nyingine. Tukakae sehemu nyingine tupate view tofauti tofauti kuliko kukaa sehemu moja unakuwa huenjoy. Haya, njoo tukae kwa huku pia ili tuweze kuona tofauti ya ile sehemu ambayo tulikuwa tumekaa na hii ambayo tunakwenda, kwa sababu kila sehemu ina view yake, kila sehemu inamaanisha kitu chake. Kwa hiyo lazima tuzunguke ili tuweze kuona. Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, ujifunze, uenjoy, mambo mengi tu jamani. Haya, wacha nipoze koo kidogo, endeleeni kuangalia. Haya haya wadau, sasa umefika muda wa kwenda floor ya pili. Floor ya pili kwenda kuangalia na huko kwenye floor ya pili kuna nini. Floor ya pili kuna supermarket kubwa kabisa, yani kubwa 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 kubwa, kila kitu kinauzwa hapo. Kila kitu kinauzwa hapo. Ndio tumeingia hapo kwenye hiyo floor ya pili kwa ajili ya kwenda kuangalia na kwenyewe kuna mazuri gani, kuna mambo gani. Na kweli kuna nguo, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinauzwa, vitu pia vya kumbukumbu kwa ajili ya huo mnara. Kuna sehemu za kuchezea watoto kwa sababu wanaokuja tunakuja kama hivyo na vijukuu na vitoto, basi imewekwa sehemu maalum pia watoto waweze kwenda kucheza. Basi ndio tunazunguka kwenye hii floor ya pili. Tumetoka floor ya 47 tumekuja floor ya chini hii hapa. Ni kama floor ya 40 na ngapi? Ni 45 nafikiri. Ndio tumekuja hapa, tunazunguka zunguka na kwenyewe, tunaangalia mandhari ya hapa na kwenyewe kuko vipi. Lazima tuzunguke tuone mnara bwana ukoje na kuna mambo gani. Ehe. Haya, tuendelee kuzunguka floor hiyo ya 45, tuone kuna nini, tujifunze, tupate maendeleo, tupate kuona wenzetu wanafanya nini. Tuendelee kuangalia, tarudi baadaye kidogo.
Haya haya wadau. Haya haya wadau, sasa tunaelekea sasa kutoka nje kabisa, lakini tulivyofika tu pale tulipigwa picha. Sasa hapa ndo kama unataka picha yako unasogea, unalipia picha yako, unawekewa kwenye album, kisha kwenye album unalipia, unaondoka zako. Kama hutaki basi unaachana nayo huyo, unaendelea na maisha yako. Hebu na sisi tukaangalie picha yetu tuone ilivyotoka, tulipie tuweze kuchukua picha yetu ya CN Tower. Manake kuna sehemu pale mwanzo nimesahau kuwaambieni, ukiingia tu kuna sehemu mnapiga picha. Katika hizo picha mkiwa mnatoka sasa ndo mnakuja kuziona hapo. Ukivutiwa nayo unailipia, unaiwekewa kwenye album, ukishawekewa kwenye album huyo unaondoka nayo nyumbani kwa ajili ya kumbukumbu. Kama hukuipenda basi unaacha, na penyewe ulazimishwi, yani hiyo ni hiari, unaona? Ndo kama hivyo, si tunachukua picha yetu tunaondoka nayo, hatuiachi mwenzangu. Picha zimetoka vizuri kweli kweli. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Share, like, comment. Nimeshachukua picha zangu hizo hapo, picha nzuri, safi kabisa, naondoka nazo. Na nawashukuru sana wadau wangu, mdau wangu Mariam, namshukuru sana, mwanangu kipenzi, wadau wangu wote ambao wanaingia kwenye channel yangu, wana subscribe, wana share, na wao wanakuwa kipaumbele kabisa kuzishare, wanaweka mastatus yao na wenyewe. Namshukuru Odo Fatma naye vile vile anafanya hiyo kazi vizuri sana. Namshukuru nani yule mwingine jina lake kutoka UK, na yeye vile vile anafanya hivyo. Namshukuru mdau wangu mwingine kutoka Jamaica, namshukuru mdau wangu mwingine kutoka Italy, namshukuru wadau wangu wote kwa kweli, nawashukuru kwa kuwa pamoja na mimi, kwa kuniunga mkono na kuzishare na kuzilike na kuzisambaza, kuweka kwenye status zenu. Na nawaahidi wadau wangu hao wote nitawatembelea na nitawaunga katika safari zetu, ili na wao wawe moja wa content zangu, waenjoy, wajifunze. Tutajajenga tu, tutakuwa pamoja. Ukinisaidia kusambaza, ukinisaidia kufanya hivi vitu kama anavyofanya hao wadau wangu niliwataja hapo, inshallah biidhnillah, siku moja tutakuwa pamoja, tutakwenda katika hizi Royal Tour zetu kama mlivyoona ni wadau wangu wale wa Marekani na wengine wako Canada, hapa nitazunguka nao, na waliokuweko nchi tofauti tofauti. Inshallah nikijaliwa kwenda basi nitawachukua, tutazunguka kwenye Royal Tour zetu, na waliokuweko Tanzania tutafanya mpango. Tutafanya mpango tutembee pamoja vile vile. Msijali wadau wangu, endeleeni kushare, endeleeni kulike, endeleeni kusubscribe, endeleeni kucomment. Nawapenda, nawapenda sana wadau wenu. Unajua bila nyinyi wadau mimi siwezi. Na mimi mwenyewe mwanzoni wallahi nilifanya hichi kitu kama hobby tu, nachukua mwenyewe content zangu narusha kawaida tu, wala sikujua kama watu watapenda. Lakini kila ninapofanya naona wadau wanapenda, wanafurahia na kuniinspire na kuniambia, hey, umefanya vizuri, zidisha hiki, punguza hiki, fanya hiki, fanya hiki. Nawapenda wote wadau wangu mnaonishauri pamoja mnaoangalia nani zangu, basi wallahi nawapenda, nawapenda, nawapenda. Haya, sasa hivi tunatoka sasa, muda umeshaenda, na saa hizi unajua ni saa ngapi hapo? Saa 5 usiku. Kule ndani mwisho kukaa saa 4:30. Kwa hiyo ndo tunatoka toka hapo, tumeshatoka nje. Mnauona mnara sasa hivi ulivyo? Mmeuona? Mmeuona usiku unavong'ara ule mnara? Wallahi jamani, tutalii, twende tukatembee tuone mambo yanavyokuwa. Mnaona mnara ulivyo sasa hivi usiku unawakataa shiti ng'ari ng'ari. Tofauti tulivyouona mchana na tofauti tunavyouona sasa hivi usiku. Usiku ndio mnara unang'ara kama hivyo, mataa, sio mchezo wallahi. Wallahi sio mchezo. Njooni tutalii, njooni tutembee, njooni tujifunze, njooni tujionee mambo ya wenzetu yalivyokuwa mazuri. Natamani kuushika pale ulipo. Hebu ngoja niushike.
Natamani niushike mnara kwa kweli. Wacha nijaribu kuushika. Nitaweza kweli? Na utafuta hapo ili niushike. Na nitaushika, Mungu anisaidie. Mungu anisaidie niushike hapo ulipo. Ehe, yes. Ehe. Yani sio mchezo. Mambo ni mazuri, mambo ni ng'ari ng'ari, mambo ni moto. Haki ya Mungu, la CN Tower, CN Tower jamani, njooni tu muenjoy, njooni muone mambo, njooni mjifunze. Hiyo hapo CN Tower, hiyo hapo. Naushika. Yes, simekwambia nitaushika. Huo, huo, huo. Usisahau mdau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu tofauti tofauti. Nimeushika mnara. Wallahi nimeushika. Huo hapo. Huo hapo. Njoo na wewe ushike. Ehe, sio hapo. Njoo ushike huku bwana. Ehe, kaa kwa huku. Weka mkono wako juu. Weka kwa juu. Sio hivyo bwana. Mbona unaniangusha? Shika kama hivi mimi nilivyoshika. Ehe, kidogo. Ehe, wow. Unaharibu sasa. Unaharibu. Shika mnara. Shika mnara mami. Shika tu, kamate kidogo, sogeza mkono. Unashuka chini. Yes, hapo. Wow. Dogo kaja kutuharibia. Huyu dogo vipi? Kaja kutuharibia, yenyewe tushaushika mnara vizuri. Na anasema hapana, mshike pekee na mie ngoja nije, wallahi nije niangalie nishike na mie mnara. Basi wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family uweze kujionea vitu vyetu tofauti tofauti. Tumemaliza ziara ya ndani, kwa hiyo tunatoka nje, tuchukue mafoto hapa nje, tuone nako mandhari ya nje ikiwa usiku inakuwaje, uzuri wake. Umeona Rogers hapo? Wow! Rogers, umeona usiku inavyoonekana? Mchana mmeona ilivyokuwa, na sasa hivi usiku umeona Rogers inavyoonekana. Sio mchezo, ni hatari. Njoo utalii, njoo utembee jamani, njoo tujifunze mambo tofauti tofauti. Wallahi tutembee, tufanye royal tour. Mama ametuinspire tufanye royal tour, njoo tufanye royal tour. Haya, endeleeni kuangalia mandhari ya nje yanavyokuwa ikiwa usiku, muonekano ukoje, na tulikuja mchana, muonekano mkauona uko vipi, na sasa hivi usiku muonekano uko hivyo. La Tour, CN Tower. Hatari! Haya wadau, endeleeni kuangalia. Mimi ngoja nipoze koo kidogo. Haya haya wadau, ehe, mambo vipi? Wadau wangu, ndo hivyo tushatoka zetu nje hapo. Mandhari ya nje ndo yako hivyo kama mnavyoyaona. Tuendelee kupata mafoto, muendelee kuona mambo yanavyoendelea mazuri mazuri. Twende tukapige sasa picha kwenye nembo za CN Tower. Tunazunguka eneo lote la mnara, tutauzunguka tangu tulipoingilia mpaka tulipotokea kwa nje. Sasa hivi hapa tuko wapi?
Kwa nje muweze kuona mazingira ya usiku yanavyokuwa hapa nje, mataa kuzuri, kusafi, hakuna uchafu kama ninavyowaambia wadau. Na sisi tujitahidi kwetu kuwe kusafi kama hivi. Ukila Big G, umekula bunzi la mahindi, usitupe ovyo, tafuta sehemu kwenye dustbin tutupe. Na mambo ya mama alivyotufanyia hapa sasa hivi, haya mambo mazuri mazuri, tutawekewa sunna sisi ma dustbin. Kila baada ya dakika 5 una dustbin unaweka uchafu wako, ili mji uwe mzuri, ili mji upendeze kama hivyo hapo unaona palivyopendeza. Tumesema tunakwenda zetu kupiga sasa picha kwenye mabango ya nje pale yaliyozunguka hiyo CN Tower. Ndio tuko hapo tunapiga picha tuenjoy. Umeona hiyo? Wow. Wow. Ndio mambo ya kuenjoy, ndio utalii wenyewe, ndio kufaidi kwenyewe jamani. Umri wenyewe mfupi huu jamani. Tukikaa sisi kwanza zama za sasa hivi, mtu ukifika miaka 70 basi we mshukuru Mungu. Miaka yetu tumekaa miaka 60, 65, 70, kutoboa 70 sio mchezo. Kwa hiyo raha tujipe wenyewe, tusimkufuru tu Mungu, tusitende vitu ambavyo Mungu hapendi, tuswali, tutoe zaka, kila mtu aswali kwa dini yake, kila mtu atoe fungu la 10 kwa dini yake, wenye zaka watoe zaka, fungu la 10 watoe fungu la 10. Pia tu relax, tufanye tours kama hizi. Pia hivyo hivyo unafanya vitu kama hivyo, pia unaswali kulingana na dini yako. Mwenyezi Mungu atakuzidishia rehma, atakuzidishia uwezo, atakuzidishia baraka. Basi mambo yanaenda, umri wenyewe mfupi kweli duniani. Tufanye ya kumpendeza Mungu, tufanye na sisi wenyewe pia ya kurelax kama hivyo, tusikufuru wala tusifanye vitu vya ajabu. Tufanye vile vitu vya kumpendeza Mungu. Kila mtu kwa dini yake, kila mtu kwa ibada yake, kila mtu kwa imani yake, tusimkosee Mungu. Lakini pia na raha tujipe kama hivi. Na kijukuu hao tunakimbia. Umeona hapo hapo kwenye hilo jengo jengine hilo. Hilo tutatafuta siku yake na kwenyewe tutakuja. Kuna samaki humo, ikwera, sijui ikwe nini mwenzangu mie tena. Hicho kizungu chengine ndo hata sikijui. Nyinyi nitakuonyesheni karibu maandishi karibu. Msome. Halafu tutatafutia siku yake maalum, tutakuja tuingie humo tukaone, je, na humo yaliomo yamo, kuna nini, kuna vivutio gani, tutajifunza nini, tutapata au tutapatikana. Amina na mambo jamani. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina, utapata kujionea mambo tofauti tofauti, utaenjoy, utafurahia. Ilo hapo hilo neno nilokuambieni, umeona hili linasomwa vipi? Soma, soma hapo. Soma. Tutakuja nako siku yake, tutaingia hapo tukaone humu ndani kuna nini, Kuna vivutio gani, tutaenjoy. Haya wadau, tunakwenda sasa kwenye ile nembo kabisa yenyewe inayotambulisha hapo ni wapi. Mwalimu wa math ulisema sifiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? CN Tower. Twendeni tukaone CN Tower kwenye nembo yake kabisa hiyo, manake tena ukitoka alafu na hapo usipige picha, usipate mafoto ndo yale yale, utakuwa bado hujafaidi, utakuwa bado hujaitendea haki CN Tower. Kwa hiyo twendeni tukaone nembo ya CN Tower. Ndio tunasogea hapo wenyewe na kijukuu changu. Taratibu tunakwenda kuwaonyesha nembo ya CN Tower. Jamani, tufanye utalii. Jamani, twendeni tukajifunze. Twendeni tukajifunze jamani. Wow, CN Tower. CN Tower. Wow, wow. Hata walioko Canada jamani, hebu njooni. Njooni muenjoy, muone hapa ndani kuna nini, hapa ndani kuna matukio gani. Una enjoy, una refresh. Mimi nilivyoingia tofauti na hivi ninavyotoka. Nimeingia vingine, nimetoka vingine. Nina vitu chungu mzima kwenye kichwa changu, nasema hivi nitaenda kuvifanya nyumbani, nikabadilishe muonekano, nikabadilishe mawazo, nikafanye tours ya nao na sisi tukaongeze hiki, tupunguze hiki. Wallahi unajifunza kusema kweli.
Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea vitu tofauti tofauti. Pia usisahau kuja kutuunga mkono pale Bab Ali Tailoring Mart, tuko Kinondoni Mkwajuni, njoo tukushonee nguo aina tofauti tofauti. Tunashona nguo za harusi, tunashona nguo za mabride, tunashona nguo za kila aina ya nguo kusema kweli. Tunatengeneza batiki. Karibuni sana, karibuni sana. Na wapenda wadau wangu mnoniunga mkono, na wapenda wadau wangu mno share, na wapenda wadau wangu mno subscribe, na wapenda wadau wangu wote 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 wote. Na wapenda mwa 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 mwa. Bila nyinyi siwezi, bila nyinyi kunisapoti siwezi. Nilifanya hichi kitu kwa hobi, lakini nimejikuta kumbe watu wanapendezewa, wananiambia endelea, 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 na kweli na mimi mwenyewe nasema wacha niendelee, wacha niwaletee vionjo wadau waone, waenjoy. Haya, tutaonana tena, stay tuned. Jambo jingine linakuja, mtakuja kuona vitu vizuri zaidi ya hivyo. Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Usiache kuangalia channel yetu. Karibuni sana, nawapenda sana. Haya, endeleeni kuangalia. Tumefikia tamati ya sehemu yetu ya CN Tower. Tuonane wakati mwingine kwenye content nyingine. Hutajuta, hutajuta kuangalia content zangu. Utajifunza na wewe nitafute, tujifunze pamoja, tuenjoy pamoja, tusafiri pamoja. Chao.